Kwa zile petroli zao za kutembelea wanatumia damu. Damu ya mtu ndio inafanya kazi kubwa sana kuliko kitu chochote.
Kwenye kusafiri sasa.
Kusafiria.
Sasa na hizo damu sasa zinatoka wapi?
Damu. Damu zinavyotokana damu kuna mdudu fulani. Unaona? Kwa mfano kuna popo mweusi wanamtumia sana. Unaona hapo? Bundi wanamtumia sana. Unasikia?
Mtazamaji wa Master TZ Online TV, leo hii tupo na mgeni katika kipindi chako pendwa ambacho ni kipindi cha matukio tofauti tofauti yanayoendelea katika jamii yetu hii inayotuzunguka. Na leo hii tunaenda kuzungumzia aina ya sayansi hii ya upande wa pili, tunasema sayansi ya giza. Sayansi ya giza ipo kimsingi na ni jambo ambalo kila siku linatamkika, na baadhi ya sehemu hiyo ni tamaduni tu ile ya kawaida, japo sehemu zingine inaonekana kwamba haijawa wazi. Kwa hiyo leo tutakuwepo na mgeni hapa studio, tutajaribu kushirikiana ama kujaribu kushare mawazo tofauti tofauti kuhusiana na hiyo sayansi ya giza. Habari za leo?
Nzuri ndugu yangu.
Watazamaji wa Master TZ wanatamani wakufahamu pia kwa majina.
Kwa jina mimi naitwa Isaya Edwin.
Unaitwa?
Isaya Edwin. Ndio.
Sasa wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Mpanda.
Mkazi wa Mpanda.
Ndio.
Sasa leo katika kipindi chetu tunataka tujadili kuhusiana na sayansi ya giza ambayo ipo kawaida. Kwanza wewe tu kwa uelewa wako, tukio tunaongelea habari za sayansi ya giza, unaelewa nini?
Sayansi ya giza mimi navielewa yani. Sayansi ya giza ni kitu ambacho kinafanyika katika hali halisi ya upagani. Yaani sayansi ya kiasili ambayo mambo yake yanafanyika kwa nguvu ya kishirikina. Hasa nguvu za kishirikina zile ambazo zimefichwa huwa hazionekani wala hazitambulikani kiserikali. Kwa watu wanajifanyia vivyo hivyo kwa kuwa hazitambulikani kiserikali, huwa tunajifanyia sisi kama ni mambo ya asili katika hali ya kujiwekea utiifu au hali ya kujilinda kwa namna fulani.
Mara nyingi hiyo sayansi inafanyika usiku sio mchana. Ni imekuwaje kuwaje yani?
Kufanyika usiku?
Huwa inafanyikaga usiku tu na sio mchana. Huwa tunasikia kwamba hiyo sayansi ni kwa ajili ya usiku tu peke yake.
Haya mambo yanaweza kufanyika mchana kulingana na mfumo tu jinsi ulivyowekwa, kwa sababu tabaka za giza hizi zipo, zingine zina uwezo wa kufanyika mchana, zingine zikafanyika usiku. Hata mchana zinaweza zikafanyika, ni kwa sababu tu hatuwezi kuona kwa maono ya mchana. Hata kwa usiku zinafanyika, ni kwa sababu tu wengi tunasema ni usiku kwa sababu ni nguvu za giza. Mchana mikutano ipo, hata usiku ipo. Unaona? Na wakati mchana huu ni kwa sababu ya nini? Mizunguko ya kazi. Usiku tunatulia kwa kuwa mambo yote ya kazi yamefanya nini? Yameisha. Kazi inapokuwa zimeisha tunatulia usiku, ndo watu wanapoenda kulala pale ndo wanaenda kwenye kufanya nini? Kwenye mikutano. Watu wote wamelala, wanaenda kwenye mikutano. Hata mchana inaweza kafanyika vivyo hivyo. Unaona, mikutano ikafanyika kwa sababu vituo vya mikutano asilimia kubwa vinafanyika kwenye miti maalum. Kwenye miti au milima, au kama ni njia panda ujue kuna limti likubwa la kufanyika kutanikia mikutano.
Okay.
Na kwa asilimia kubwa kama kwa asili si Wanyakyusa tutatumia miti mikubwa.
Sasa.
Aiza mipanda panda. Kuna hayo miti ipo ambayo sisi tunaitumia, kwa mfano mipanda panda. Kuna kuwepo na miti fulani tunaita masieto. Masieto yapo ya kishirikina ambayo hiyo tunaita mibura, unaifahamu?
Ndio, mibura.
Unaifahamu eh? Ila wakati ovyo ovyo. Sehemu kikuta imekaa sehemu moja hiyo, sehemu ile ile ndo ngome ya washirikina, ngome ya jumuiya.
Okay.
Kwa mfano kama asili za machifu hivi utakuta lipo mti la mpanda panda likubwa, afu na baadhi ya sehemu ile imetengana, imejitenga miti mingi mingi na mibula ipo pale, na wanaita masieto ya watu au miti au kamsitu ka watu, watu asili ya washirikina.
Okay. Sawa, nimesikia na mchana inaweza ikafanyika na huwa mara nyingi inafanyika japo usiku ili pale watu wale washapumzika. Sasa je, wale sasa kwa mfano wale wanaoshiriki hiyo usiku, mikutano ya usiku, vipi kuhusiana na mchana wenyewe wanakuwa walali au nao wanalala?
Usiku, mchana.
Mchana wanalala au ndo wenyewe masaa 24?
Mimi hilo swali nimewahi kulishuhudia mchana, nikwambie. Ipo siku moja hivi mimi nilikuwepo nikiumwa. Wakati naumwa mchana nilipewa mimi maono ya kuona.
Wakati nimepewa maono ya kuona, huu nayemsema alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Kalvari. Alikuwa pia alikuwepo ameanzisha makanisa mengi sana. Sasa pale Kalvari nyumbani kwake tuseme, yani nyumbani kwake alijenga nyumba ilikuwa na vyumba vingi sana kwa ajili ya kulala wageni. Kwa akaanzisha makanisa mengi, kwa akaanzisha makanisa ili awe askofu. Sasa ikatokea mimi siku ninaumwa, mimi nikaletwa pale kwa njia ya maombi. Unaona? Nikazidi mimi kuombewa pale. Afu baadaye nikachukia muujiza wa kuona washirikina kazi wanazozifanya. Kwa hiyo ikaonekana yule mzee ana nguvu fulani ambao husiana na mapenzi yake Mungu na huku ni askofu. Unaona? Ikabidi mimi nimuite nianze kumueleza hali halisi ya neno la Mwenyezi Mungu. Unaona? Mbona neno la Mwenyezi Mungu alihusiana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu ambao unayafanya ama unayafanya si mapenzi ya Mungu. Unaona? Na mimi nisijue mbeleni kitakachoweza kunitokea ni kitu gani. Mimi nikiwa mzima tu hivi hivi tu nikichaa, mimi nikawa kichaa hapo naeleza naye. Nipo kwenye kuombewa. Tayari nimepewa maono ya kuzungumza naye. Nikamwambia njoo nikwambie siri yako ya kishirikina ambao unayo ndani. Una mambo haya na haya na haya. Namwambia mle mle ndani mwake. Unaona? Nakwambia haya kwa asili, aidha wepo mke wako ashuhudie haya anayozungumza mpate kuniamini. Basi mchungaji nilipomweleza hivyo nikamwambia kuna baadhi hapa, kuna mchungaji nani hapa yule pale. Wote hawa ni wachungaji, ni wa kilokole. Asili zao ni za kishirikina walizo nazo, si mapenzi ya Mungu wanayoyafanya. Sasa inatakiwa mbadilishe mfumo sasa. Mimi hapa nipo naombewa hapa. Wasijue mbeleni kuna jeshi ambalo linakuja litakuja kupambana pale nyumbani. Na mimi wala nisijue. Kuonyesha kwamba kweli wanayoyafanya si mapenzi ya Mungu. Basi mchungaji akaanza kuniogopa. Mbeleni sasa ikatokea tena inakuja ndani ya siku mbili, waambia kwamba wafunge na kuomba, maana ndani ya siku tatu wewe utakuwa kiwete. Na ukiwete wako utatokea vipi? Watakuja washirikina kukuchukua wewe.
Nani wewe?
Kukuchukua atakuchukua mbele ya kundi lote la madhehebu yaliyopo hapa. Sawa. Kwa waambie waombe na kufunga wote, wajisafishe mioyo yao iwe safi, wahusiane na Mwenyezi Mungu kwa njia nzuri, ili kusudi wapate nguvu ya kuwashinda wale watu, sio ukawa kiwete wewe. Sawa sawa sawa. Kwa basi hasa wale watu nikawaita na kuwaambia peupe hivi. Mchungaji kawatangazia tufunge jamani na kuomba. Sasa hivi tupambane, kwa maana kila tusemacho huyu bwana na kinatokea kweli. Haya. Ikatokea sasa hiyo wananisubiri mimi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu tayari mimi nimeanza kuongea na washirikina. Imetokea, imetimia tayari. Ilikuwa asubuhi.
Umeanza kuongea na washirikina?
Nimeanza kuongea mimi na washirikina. Natumia maono ya kwenda kuongea na washirikina, washirikina nawaona ni wale wale ambao napishana nao hata barabarani. Unaona?
Samahani, sasa hapo yani ulianzaje sasa ile kuongea nao, yani ilikuwaje kwaje?
Aha. Njia anazotumia mshirikina kutembea kumuulia mchawi si kwamba zile njia zile ndio zile tunaita kwa njia ya Ukristo. Zipo katika hali ya maono. Umeona? Na maono hayaji hivi hivi. Ni Mungu tu anakuvuvia kuwa na maono fulani. Ukamuona mchawi. Na unamuona kuanzia kichwa na mavazi yake na jinsi alivyo na vitu vyake vyote vya kishirikina unaviona.
Huyo mtu sio unamuonaje au unamuona naye yani kama tunavyosimama hivi au unamuona yuko sasa hewani angani
Kama mtu vile kama alivyo yule pale, unamuona na vazi lake kama alivyo. Maono wale wako tayari kupaa kwenda angani, unaona? Kwa sababu zile anazotumia kusafiria kwenda angani ni nguvu za giza. Unaona? Na nguvu za giza kufanyika si kana kwamba zinafanyika vipi, kwa sababu na wewe unafahamu mafuta kila kitu kina gari na petroli ndio maana inatembea. Kwa zile petroli zao za kutembelea wanatumia damu. Damu ya mtu ndio inafanya kazi kubwa sana kuliko kitu chochote.
kwenye kusafiri sasa?
Kusafiria.
Sasa na hizo damu sasa zinatoka wapi?
Damu. Damu zinavyotokana damu kuna mdudu fulani. Unaona? Kwa mfano kuna popo mweusi wanamtumia sana. Unaona hapo? Bundi wanamtumia sana, unasikia? Lakini zaidi popo mweusi, alafu kuna tududu fulani hivi ni tugumu. Tunaita mbu.
Mbu.
Mbu zile za kiela zile. Kwa mfano na huku ziko. Hasa kuna tumbu fulani ni tugumu, tule tumbu tuko kama ndege fulani, yule ndege yule tunaita kwa lugha nyingine tunaita ndieki. Umesikia? Karuki kapiga kufa hivi hivi si rahisi.
Na mtu akipandia damu yake katika hali ile kumuua kwa kweli mpaka kafa, shida ipo. Umesikia? Basi yule ndiye ndio anapandia gale wachawi. Kandie kindo kabaya sana. Na hako akikupandia ise kanaweza kumaliza familia yako yote kama endapo umekosea masharti ya kukalisha pale nyumbani jinsi alivyokuwa anakalisha labda baba yako. Unanielewa hapo? Basi na tuwe tududu tule tunatumiwa, tuwe tududu na tusema ni tudogo, tuko asili ya mbu. Tunakuja masaa ya manane kuanzia muda wa saa 5 au saa 6 au saa 7. Ni masaa hayo. Haviji kuanzia saa 1. Haviji kuanzia saa 2. Haviji kuanzia saa 3 mpaka igonge muda wa saa 5, saa 5 kuelekea masaa ya kwenda mbele. Ndio utasikia kale kakija huta kwa namna nyingine uwezo kakakuta kamekuuma. Hata kakikugusa tu nyama kameshachukua tayari. Kwa akachukui nyama kale kanachukua damu. Kanachukua damu lita hii moja. Kakipeleka ile damu tayari. Kamechukua damu ya kufanya nini? Ya kusafiria tayari.
Ndio mafuta sasa.
Ndio mafuta tayari ya kusafiria kwenye ndege zao zile. Unaona? Kwa wale mafuta yao hawagaili. Kuna ndege zingine zinaweza kutumia mafuta ya mifugo, kwa mfano ng'ombe au mbuzi. Unaona? Ng'ombe au mbuzi, na hasa ng'ombe inayotumika na damu ya mtu, ndivyo wanavyovitumia kwa asilimia kubwa. Ehe. Kwa wale wanasafiri kwa hiyo kitu kwenda katika mti fulani ambao ule mti wana mazoea nao kukaa mle. Kwa hiyo mti mimi niliona sasa wanasafiri wanataka kuniambia kwamba bwana, sisi ndio tunajiandaa sasa kuja hapo vitani kuja kuchukua miguu yako. Unaona? Wakati wananiambia ilikuwa muda wa saa 5 ya mchana na mimi namuita mchungaji, mchungaji ndio hivi nimetoka kuongea na wachawi sasa hivi eti wanakuja muda saa 12, ila saa hizi tayari wameanza kukutanika wanajiandaa kuingia mahali hapa ndani. Wataingia hapa kwa mshindo kama mshindo wa Shumileta ule, unaona? Kama mwahi kuangalia sinema wa nani ya Shumileta, mshindo anachopiga kile kishindo. Wataingia muda wa saa 12 wakati ni kweupe tu hapa.
Saa 12 jioni.
Jioni sio usiku. Kwa watu wengi ambao wanataka kujionea hili swala wawepo, walokole, wapagani wawepo, madirisha yaachwe wazi wakati umefika muda huo. Haya haya sawa. Tumesikia sisi tunaomba. Tunakunywa uji tu muda wa saa 11 au saa 12, sawa. Haya. Kufika jioni muda umefika. Mpaka niwaambie, alo ndio hivi sisi tunakaribia kuingia hapo. Mimi niwaite waumini. Na waingia wanaoita waumini waingie vitani. Na mimi nimesimama. Basi kabidi mimi niitwe nikae katika jukwaa moja hivi ndani ya mchungaji hapo kwa ndani ya nyumba ya mchungaji, tukakaa kwenye chumba moja lisebule likubwa. Basi nawaambia atakapoingilia ni hapa, wote muone ni hapa.
Sasa kwa wale sasa wangekuwa na uwezo wa kuona kama wewe sasa, au ni wewe tu ulikuwa unaona?
Hawajapewa, yani anayetoa Mwenyezi Mungu maono ya kuona ni Mwenyezi Mungu.
Kwa wewe manake ndio ulikuwa na uwezo wa kuwaona wale wengine.
Mimi nilikuwa na uwezo wa kuona, ila wenyewe cha kutambua ni ishara zile zinazotokea kulingana na usemi wa midomo. Umenielewa? Kwa Mungu anahitaji kitu. Unaponena kwa mdomo, basi tendo lifanyike, mtu apate kuliona kwa kutumia kauli. Ndipo ataamini kwamba kweli wewe unatumiwa na nani? Na Mungu. Basi pale mimi nilipoanza kusema, niliposema tu pale, wakasema ni sawa. Kwa saa ngapi? Saa 10 hivi wamekaribia. Walipokaribia wakasema zimebaki sisi tunatembelea sekunde kwa kutoka kule kuingia tu ni sekunde. Unaona?
Yaani kwa maana hiyo spidi yao ni kali.
Ndani ya dakika 2 mimi nimeshaharibika, sio mtu tena, ni kiwete. Mmesikia nyie? Mnapenda niwe kiwete? Hamna. Basi naombeni sasa, maombi yaanze kuanzia muda huu. Ila wanapokuja na wataarifu, mkae jirani hapa hapa. Wakaanza sasa nyimbo, maombi na nyimbo, kila ukuta anapiga magoti, wanamuomba Mungu, wanaomba, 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 wanaomba. Basi mimi wale wachawi wakawa wanakaa asili, wanakaa katika mti mmoja tunaita mti mpegere, ndio unatumiwa sana na washirikina. Sasa wanapokuja pale pa mchungaji, nikamwambia mchungaji, mmekaa kaeni imara katika maombi, maana wenyewe ndio wanaingia sasa. Unaona? Wanapoingia sio kana kwamba labda wanaingia labda mimi siwajui. Na waingia na wanatoka msururu kule ninauona. Unaona? Si kwamba wanapita chini, wanapita angani tu. Hawakanyagi ardhini hivi. Na wanapotua kwenye nyumba, mimi kwa sura zao zote, ila wanapoingia ndani hawaingii kama sura hivi. Huioni sura ya aina yoyote. Unauona mshindo wa moto. Ndio maana yake. Mimi nikawaeleza hivyo hivyo. Mkae roho zenu ziwe ni ngumu, maana huu mshindo ni kama radi.
Sawa sawa, haya basi. Wakaanza kuniombea mimi, wameshika nywele, wengine wameshika nywele hivi, wengine mikono hivi, wengine wameshika kiunoni, wengine wameshika magotini, wengine wameshika miguuni. Wanaomba, amenizingira waumini. Mimi wamesema sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nikamwambia simameni kwanza katika maombi wote, nyamazeni. Wakanyamaza. Sekunde hizi wanaingia, atumia sekunde hii moja amefika hapa. Na hapo tamka hivi nimemaliza vile wanaingia, haya anzeni maombi. Basi mimi nasema tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina. Wote wanatazama wapi? Pale wanaomba, wanatazama pale. Na wanaomba wengine ukutani, wanajigonga gonga vifua. Kukaya nguvu fulani ambayo ilitumika kwenye bali kwa watu wote wakachanganyikiwa, wengine wakadondoka kwenye maukuta. Anayedondoka kwenye ukuta kugonga kwa ni roho dhaifu manake. Ukutani kule mchungaji njia za kukimbilia nje. Wote utasikiaga wako nje, nikabaki peke yangu mle. Aliyevuta shati moja alishikilia shati ni dada moja hivi na kijana mmoja hivi alikuwa ananiombea, ameshikilia suruali yangu hii. Akaachia suruali na akadondoka kule. Unaona hapo? Sasa baada ya kudondoka amedondokea kule. Mimi nikadondokea chini. Basi wenyewe akashika miguu yangu mimi. Wakanishikilia kama mtindo kama wakanishikilia hivi wakaonyesha hivi.
Wana maombi hao? Wana maombi walioshika miguu kina nani?
Wapi tena? Wale wameshindwa nguvu, wale wamenikata miguu, wamechukua miguu wanaonyesha hivi.
Walioshika
Ndio wanaondoka. Wanakuonyesha hivi live, unaona kwa maono. Wewe wao ndani mle hakuna anayeona.
hapo unaona wewe tu.
Wanaonyesha hivi na kupiga mshindo wa nguvu wa kutokea tena. Mmeona mshindo huu wa pili tayari mimi nimekuwa kiwete. Sasa hii ni live kabisa hivi ya kuona, hata kama mnakutana nao na kueleza hivyo hivyo. Wakasema toka kuzaliwa hatujai kuona mambo kama haya. Basi kabidi hapo wale wachawi wameshaondoka. Basi ikabidi hapo mchungaji akasema unaona alivyosema atakuwa kiwete, kweli ni kiwete huyu jamaa, tuangalie tuhakikishe. Ndio wakakusanyika sasa. Wakavuta miguu yangu hii. Unaona hii? Hii miguu ilikuwa hivi. Unaona? Hapo chini, yani hapo mgongo wangu nikajikunja hivi. Hasa mimi sikuelewa kwa nini nimejikunja hivi. Kumbe nilivyokunjwa namna hii ndivyo anajikunja hata mtoto akiwa tumboni mwa mamake. Umenielewa? Kwa mimi mchungaji alivyotoka nje akarudi akasema maajabu gani yaliyotokea haya na sisi hatuelewi, toka kuzaliwa hatujawahi kuona tatizo tendo kama hili. Akasema watu wakasema ndio, hasa sisi tufanyeje? Wakasema tumpeleke wapi? Hospitali. Unaona? Basi mimi nikasema hivi, kwani mnaposema mnipeleke hospitali, kwani kweli mnasema kwa Mungu kila kitu kinawezekana? Je, itakuwaje leo mnipeleke hospitali wakati kwenye vitu vilivyotengenezwa kwa stadi wa akili za wanadamu? Maana hapa mnamkufuru Mungu kwamba Mungu hawezi bali wanadamu wanaweza. Unaona? Tunakupeleka hospitali. Kaambia basi nguvu yako mchungaji haiwezi kashinda kwamba mimi mpaka nipeleke hospitali kilazima. Sitaki mimi kupelekwa hospitalini. Basi nipelekeni mimi Mwanjelwa mimi. Wapi? Nikamwambia Mungu atanitumia watu wataniokota, lakini sio kunipeleka hospitali. Akasema jamani, ila kweli kulazimisha mtu kama kitu anakataa katika roho, kwa maajabu yote tuliyoyaona hapa haitawezekana. Na sasa
Na ulisema kupeleke Mwanjelwa yani?
si imeshindikana, mimi nakataa hospitalini, wanasema tukupeleke hospitali kinguvu. Basi nipeleke Mwanjelwa kaniache njia panda, Mungu atajua mahali pa kunipeleka. Naye muamini mimi. Basi mchungaji akasema hivi, basi kama ni hivyo, kama hutaki kule nani umekuwa kiwete, nani kule nani atakuhudumia? Mnamtazama mama, mama ana nguvu zaidi ya mtumishi, zaidi ya mchungaji, zaidi ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anayenitumia mimi, jinsi atakavyonifanya atajua yeye. Basi. Wakaamua kufanya nini? Wakaamua kwa chagua wewe tukupeleke wapi? Nikamwambia mimi nipeleke nyumbani mahali nilipozaliwa. Basi muite jamaa wangu anaitwa Kado hapa na gari anipeleke nyumbani. Basi wakamuita Kado kweli, wakanibeba Kado mpaka nyumbani. Wakaniweka ndani. Nimekuwa kiwete kabisa, siwezi.
Hautembei.
Basi siwezi hata kutembea. Yaani hata mgongo siwezi kuinuka hivi. Basi hapo hapo yakaja maono, usivae shati tena. Nikaitoa shati, nikaiweka pale, shati ikawa ndio mwisho wa kuvaa shati mimi.
Na ulikuwa unatembea kifua wazi.
Wala hata suruali toa, vaa pants tu. Kwa miaka mitatu nikakaa, mwaka wa kwanza, mwaka wa tatu nipeleka kwa waganga wa kienyeji. Unaona? Mganga wa kienyeji yule akasema mtoe shilingi 400,000. 400,000 zile zikatolewa. Akasema wewe hapa kwa 400,000 hiyo, nguvu hii ya giza inayotumika hapa ni kubwa mno kiasi cha kwamba nashindana nao hata usingizi nashindwa kulala usiku. Hasa nguvu yako wewe hakuweza kushinda vita hivi mpaka twende tukachukue yai baharini.
Yai la samaki.
Yai la nyangumi. Tukasema basi sawa, muongeze shilingi 300,000.
700,000 sasa.
Hapo tunapunwa, muongeze 300,000. Basi ikabidi 300,000, dada aseme sawa. Dadangu mimi anafanyia msitu Sawili, Iringa kwa akaipa pale, akasema basi sasa poa, basi tutoe hizo pesa. Zikatoka zile pesa shilingi 300,000.